Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naitwa Elitunu Mallamia, ni katibu mtendaji wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania TAFA. Sisi tunafanya kazi kwa karibu na TPA, mamlaka ya bandari, pamoja na mamlaka ya mapato Tanzania TRA, kama mawakala wa forodha kwa ajili ya uondoshaji wa mizigo na ugomboaji wa mizigo inayoingia nchini. Na sasa hivi TPA wamekuja na jambo na mpango mpya wa kuingiza magari kwa awamu ndani ya bandari kwa ajili ya kama sehemu mojawapo ya mbinu za kupunguza nini? Ya mbinu za kupunguza congestion bandarini, msongamano ndani ya bandari. Na katika hilo kinachotokea ni kwamba magari yatakuwa yanaitwa kwa awamu kuingia ndani ya bandari, na yale ambayo yanasubiria kwa ajili ya kupakia yatasubiri kwenye yadi maalum iliyoandaliwa ya EPZA. Vile vile magari yanayoingia bandarini kwa ajili ya kupakia yatakuwa ni yale tu ambayo yamemaliza taratibu za malipo. Kwa hiyo na kuna maboresho mengine kama vile vibali vya kuingia na kutoka kuunganishwa kwa ajili ya kuweka ufanisi kwenye kuondosha mizigo. Tunategemea kwamba sisi kama mawakala wa forodha tumejipanga vizuri kushirikiana na TPA katika kuhakikisha jambo hili linafanyika, kwa sababu itarahisisha utendaji kazi, na vile vile tunategemea kwamba mizigo itaweza kuondoka bandarini kwa muda mfupi bila usumbufu mwingi. Maboresho mengi mengine yanatarajiwa na tunafikiri kwamba tuko kwenye uelekeo mzuri wa kukuza shehena zinazopita kwenye bandari yetu kufikia na pengine kupita tani milioni 30 siku za hivi karibuni.
Mwendelezo wa kupunguza msongamano bandarini na kwenye barabara ambayo inaingia bandarini. Kwa hiyo tulichokuwa leo tulikuwa na mkutano wa wadau wa watumiaji wa bandari, madereva wa malori, chama cha madereva wa malori na wadau wengine, ili kutoa ufafanuzi wa tangazo letu ambalo tumelitoa, ambapo tumetoa utaratibu mpya wa kwamba magari yote yanayoingia bandarini kwenda kuchukua mzigo ni lazima yawe yametimiza zile taratibu zote zinazohitaji katika kuchukua mzigo, yani delivery. Kwa hiyo leo tulikuwa tunatoa ufafanuzi kwamba ni kipi kinahitajika na dokumenti zipi zinahitajika ili kuweza kulifanya zoezi hilo liwe lenye mafanikio. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kuna vitu sisi kama mamlaka ya bandari tutaviboresha, na wao pia kuna vitu ambavyo tumekubaliana nao waviboreshe ili kuweza kuwezesha msongamano huo upungue kwa kiasi kikubwa. Kwa kama sasa hivi unaweza ukaona barabara hii ya bandari, unaona msongamano umepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumetafuta eneo ambalo tunalitumia kwa maegesho hayo ya malori kwa muda. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tushalipata eneo ya kuegesha malori, je, yanaingiaje sasa bandarini? Utaratibu upi utatumika ili kutoka pale yalipoegesha au yanapoegeshwa kuingia bandarini? Hiko ndio ambacho tulikuwa tunakifanya leo, majadiliano ya na wadau ili kuwezesha ufanisi uwepo kati ya mamlaka na wadau wake wanaotumia bandari.
TRA sisi tunahusika zaidi kwenye documentation process, kwamba kwenye hiki kikao tumekubaliana kwamba dereva asiingize gari bandarini kama documentation process hazijakamilika. Kwa katika utaratibu wa documentation TRA tunahusika moja kwa moja kuhakikisha kamilisha taratibu za ulipaji wa kodi na uondoshaji wa mzigo bandarini. Baada ya hapo ataenda kwa watu wa bandari kama TPA au TICS, atalipa gharama zake za storage au handling kama zipo.
Baada ya kukamilisha hizo taratibu za malipo, anakuwa anapewa kibali cha kuruhusiwa kutoa mzigo bandarini. Kwa makubaliano tuliyoweka hapa kwamba mteja yeyote asiruhusiwe kuingia bandarini kuja kuchukua mzigo kabla hajakamilisha hizo taratibu.
Kwa majina naitwa Patrick Usiga, ni Operations Manager TICTS. Kikao cha leo tulikuwa tumekutana na TPA pamoja na wadau wengine wa bandari. Lengo ni kuondoa msongamano bandarini, na hatua ambazo zimechukuliwa kwa kweli ni stahiki. Tunataka tupunguze msongamano kwa sababu ukiangalia barabara hii ya kwetu ya Kurasini kuingia bandarini imekuwa ni tatizo sana, msongamano ni mkubwa, lakini unakuta wadau hawafuati taratibu. Wakati mwingine magari yanakuja lakini mtu hana vibali, mwingine anakuja lakini bado hajakamilisha taratibu nyingine za kimalipo, na hizo ndio maana zinapelekea kunakuwa na msongamano mkubwa sana. Lakini kwa hatua hizi tuna uhakika kabisa kwamba msongamano utapungua, na nia kubwa ya bandari ni kwamba tupunguze msongamano, magari yaingie yale ambayo yako tayari, yahudumiwe kwa wakati na yatoke kwa wakati. Tunataka tupunguze hilo tatizo, na tunashukuru TPA kwa kutualika na kualika na wadau wengine pia, na sisi tumelipokea very positive, na tutashirikiana na mamlaka kuhakikisha kwamba haya ambayo tumejadili yanatekelezeka.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.